Kabuni tu.
Balozi Seif Ali Iddi alitoa nasaha hizo wakati alipofanya ziara fupi ya kutoa mkono wa pole pamoja na kuzipa faraja familia za watoto hao hapo katika mtaa wa Kidongo Chekundu, mkoa wa Mjini Magharibi. Amesema tukio hilo la kusikitisha lililopokelewa kwa huzuni na serikali kuu litaendelea kubakia historia ndani ya nyoyo za wananchi walio wengi katika maeneo mbalimbali hapa nchini.
Wasaidie. Atakayewasaidia vijana wetu hawa waliotangulia mbele ya haki ni dua. Kila wakati kila tukisali tuombe dua vijana wetu hawa. Mungu.
Kufuatia tukio hilo la maafa, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar ameliagiza jeshi la polisi kufanya uchunguzi wa kina wa tukio hilo ili serikali ipate kujiridhisha baada ya kupokea taarifa zenye mchanganyiko wa maelezo kutokana na mazingira ya vifo vya watoto hao. Balozi Seif ameendelea kuwasisitiza wananchi na wazazi wote nchini kuwafuatilia watoto wao katika mazingira yao ya kila siku ili kuwaepusha watoto kukumbwa na vitendo viovu pamoja na majanga yanayoweza kuepukika. Mapema sheha wa shehia Jang'ombe Bwana Hamisi Ahmada amesema wazazi na wananchi wa mtaa huo walikusanyika pamoja baada ya kubaini upoteaji wa watoto hao mapema asubuhi.
Bahati Mwenyezi Mungu atujalia na sisi wenyewe tukakaa pamoja kwa mkusanyiko wa pamoja wote. Kwanza tulikuwa tuna wasiwasi mkubwa, kwanza watoto wetu kupotea kuanzia asubuhi, kuanzia saa 5 mpaka kuelekea mnamo saa 3 kasorobo. Tumefadhaika sana.
Bwana Hamisi Ahmada kwa niaba ya wananchi wa shehia hiyo na vitongoji vyake ameishukuru Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa imani ya viongozi wake wa ngazi mbalimbali kujitokeza kwa wingi katika kutoa faraja na mkono wa pole kwa familia za watoto hao. Nikiripoti mimi ni Othman Khamis wa ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.